Sawa bana, mzee wa saluti, kwanza hongera kwa ushindi, lakini sio ushindi tu bali ushindi mnono wa magoli 2 na alama 3 kibindoni na kufikisha alama 6 kwenye kundi. Kwanza tuanzie hapa.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumeangalia mchezo, in short mchezo ulikuwa mzuri lakini haukuwa mzuri kivile. Lakini nipende kutoa wito kwa mashabiki na wanachama. Tuje viwanjani kwa wingi. Moja kuja viwanjani ni kuisupport timu yetu na pia inaipa mapato club ambayo inajiendesha kila siku. Tumehangaika sana siku hizi 4-5, lakini mashabiki inaonekana bado kiwango hakiridhishi. Hivyo niweze kuwaita mashabiki pale tunapoitwa, inapasa tuitike. Ndio maana actually mfano mzuri mimi mwenyewe na vijana ambao walikuja kwangu kwa ajili ya likizo na kadha wa kadha, lakini kuna mechi nikasema wanyama twendeni uwanjani. Wote hawa nimewakatia tiketi, usione tu ni hao watoto wadogo sijui ni nimewakatia tiketi kabisa na tiketi.
Mashabiki wa mnyama.
Unaona amegonga ubaya.
Bana ndo sasa hawa kwa mapenzi yao au ndo ile baba akasema?
Wanasema dance according to the tune. Wanacheza kulingana na ngoma inapopiga. Wajisi nikija na wapa zawadi nini, jezi ikitoka wape. Kwa hiyo si walazimishi ila na washawishi.
Wanapenda wenyewe.
Ila ilipotoka ubaya ubwela, kila mmoja ninunulie mpaka katoto.
Bana huyo kasinzia.
Unaona wote hawa mashabiki wa Simba. Na hapa ndo tunatengeneza base ili wakati ujao wataanza kusema, ataanza sasa kuhadisia na yeye kwenye vyombo vya habari au watu wake, bwana mimi nilikuwa napelekwa na baba mdogo sijui baba mkubwa uwanjani kama hivi. Tumeona mchezo performance wise in short, katika haya mashindano wanasema mbwa mkali kwako. Tumeshinda, lakini sijaridhishwa na team jinsi ilivyokuwa.
Kwa nini?
Mfano nikichukulia technically tumeshinda, lakini tactically mtu mmoja mmoja kuna baadhi ya sehemu fulani ambao tulikuwa tunafanya nini, tunafeli. Mfano alivyoingia Joshua Budo Mutale, bado yani naona bado inastahili nguvu za ziada kwa kocha. The same Chefundo Malone, overconfidence zimekuwa ni nyingi kupita kiasi kwamba mpaka leo kapoteza kutokujiamini katika mchezo. Steven Desse Mukwala mchezaji mzuri, lakini nashangaa kuna wakati mpaka unashtukia vipi anapocheza hivi, mbona yani namuona kama ndo yule Dube yule wa kwao yule, vipi inakuwaje? Lakini in short alipoingia Kagoma ulikuwa unaona chukua mali, anageuza, anapiga nini, unaona, lakini ni hivyo. Lakini bado kuna kazi ya ziada, viongozi na benchi la ufundi wayakazanie hayo. Kundi bado ni gumu, bado ambaye hajarasmishwa kupita bado, kwa sababu haya mashindano ni marathon. Kwa mwisho tutaona mpaka pale mwisho kipenga kitapokuwa kimelia, tutaona nani atakuwa amewin kufuzu. Lakini kwa mimi ninavyoamini kwa hili kundi, yani kwa hizi timu zetu za Tanzania wote tutasonga, ila
Kwa maana ya pamoja na ndugu yako Simba nani Yanga,
wote tutasonga, ila Simba Sports Club atasonga kwenda robo finali, mtani wangu atasonga ugali. Yani kusonga ni kusonga, kusonga ni kusonga, ila Simba Sports Club tutasonga kwenda robo finali, mtani wangu atasonga ugali. Kwa hiyo
Kwa Yanga hawaendi.
Mimi sijasema hivyo, nimesema wote tutasonga. Hilo si umelisikia hilo kwanza?
Maana si leo nilikuwa nasikiza sehemu naambiwa mwenye mamlaka pekee kwa sasa ya kumtania Yanga ni mtani wake, na wewe ndio mtani wake.
Kwanza ni kama wanatuaibisha mpaka leo. Timu gani ambayo imechukua zawadi ya goli la mama? Ni Simba Sports Club.
Na wenyewe sijana lakini
Wamechukua vipi goli la mama mpaka timu ishinde? Sio Sio utoe sare, hapana, mpaka ushinde.
mpaka timu ishinde.
Lakini in short, mimi kama mimi uzalendo ni timu ya taifa, timu ya klabu, kila mmoja ajipambanie hali yake.
Kila mmoja ajipambania hali yake. Tunakuja kwenye mchezo sasa dhidi ya Sfaxien. Dakika za mapema sana mnaruhusu goli. Nini ambayo kilichotokea pale?
Ndio maana nikawa nasema kwamba Inahitajika nguvu za ziada za viongozi ambao wenye mamlaka kuliangalia hili. Goli la nne hilo linatokana na uzembe wa mabeki wetu. Mfano tulivyocheza na Mtani, Kelvin Kigiri alijifunga, ni uzembe wa beki. Tulivyoenda kule kucheza na Constantine, magoli mawili ni uzembe wetu.
Ndani ya dakika 7.
Yes.
Dakika 47 na dakika 50, ndani ya dakika 3 magoli mawili.
Dakika 5. Leo goli lilofungwa uzembe wetu. Kwa hiyo unakuta unaangalia kuna magoli yanafungwa, sisi wenyewe ndio tunakuwa tunasababisha. Lakini inabidi tuanze kufanya nini? Tuanze kuwapa moyo wachezaji wasikate tamaa, lakini tuwaambie wajikaze. Hii ni ligi ngumu sana. Ndio maana unaona leo amenifurahisha sana Captain Lucho. Kila mali alivyokuwa akigusa, kila mali akigusa imo, kila mali akigusa imo. Yani nikawa naona kabisa Captain Lucho ni mchezaji ambaye
Mzee Saluti, tuje kwenye moment ya goli. Kwanza mimi nataka tuanze kwenye goli. Dakika za mapema mnaruhusu goli kabla ya Kibu Dennis kuja kuwarudisha mchezoni. Kwanza nataka nini ambacho kilitokea mapema namna hiyo?
Kilichotokea ni kama nilivyosema, msimu huu tumekuwa tuna uzembe wa kujifunga wenyewe na kusababisha makosa wenyewe ambayo yanatuadhibu. Ni makosa ya sisi wenyewe. Mfano Chefondo Malone alivyofanya ni unexpected, lakini ni mechi ya 4 sasa. Lakini kwa Chefondo Malone leo hakuwa sana kwenye mchezo kwa sababu overconfidence ilipita, yani ilizidi. Kwa sababu gani? Anakuwa anatumika sana mechi nyingi sana. Unaona? Kwa hiyo si mechi yote ambayo utakuwa kwenye ubora.
Kwenye ubora.
Lakini nilichofurahi zaidi leo alipoingia Yusuf Ali Kagoma, homeboy Kigoma Finance, Kigoma moja hiyo. Homeboy alipoingia aliwasha vibaya mno, nilifurahi sana. Bado kuna kazi ya ziada kwa benchi la ufundi kufufua viwango ambavyo vinaonekana vinakufa wachezaji kadha wa kadha.
Mfano
Mfano Joshua Budo Mutale bado naona, mimi bado naona kwangu bado haniridhishi mimi.
SGR hajalipa,
Sijui kwa mwingine kwa sababu kila mtu waga ana maamuzi yake. Yani the same kwa alipokuwa Willy Essomba Onana, nilipokuwa namuona anacheza too much sluggish, ndo yeye. Yani kule kwetu Kigoma kuna kitu fulani kinaitwa kibelenge. Yani anakimbia lakini nothing.
mambo mengi.
Yani kwa wanasema habaa manthura, vumbi tu. Kimbia. Lakini sasa hapo ndio nakwambia kuna kazi ya ziada ya kufanya nini, ya kurudisha viwango vya hawa wachezaji. Lakini Jean Charles huwa anakukera, lakini namba zake zina kuhukumu. Anakukera lakini anatoa pasi ya goli, watu wanafunga, moment nzuri tunaziona. Lakini ni mechi ambayo ilikuwa ya kushinda, alhamdulillah tumeshinda, ila ni mechi ambayo hatujacheza vema sana. Lakini katika mashindano haya yanahitajika zaidi upate pointi 3 ambacho tulichokipata hapa.
Dakika 45 za pili mpaka zikatamatika kwa dakika 90 kabla dakika za mwamuzi zile za nyongeza, sisi tunaita dakika za fidia. Haziitwi za nyongeza, kiusaizi zinaitwa dakika za fidia. Dakika 7 ndio mnakuja kuibuka na ushindi. Zile dakika 45 mpaka zinakamilika dakika 90, matokeo ni yale yale ya kipindi cha kwanza. Shida ilikuwa wapi hasa?
Kuna wakati mwingine mambo yalikuwa hayaendi. Mambo hayaendi, unakuta tunafanya switching, lakini bado kuna mipira ilikuwa inapotea yenyewe. Dese Mukwala kuna kujiamini kwa kugumu. Yaani leo ukiniambia mechi ya leo nani ambaye unaona amecheza vema sana, nitakwambia Musa Ping Ping Kamara, nitakwambia na Captain Lucho Awesu Ali Awesu. Mimi niliwaambia ni huyu mchezaji, huyu ni mchezaji.
Kwa nini Fadlu leo amemwanzisha Jean Charles Ahoua pamoja na Awesu ambaye siku za nyuma nimewasikia mashabiki wakilalamikia wengine kwamba inabidi siku moja moja huwa akae benchi aanze Awesu, lakini leo ameanza nao wote kwa pamoja.
Lakini hao mashabiki wanaposema hivyo utakuwa wanakosea kwa sababu wanasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inapopiga. Mimi si mtaalamu kwenye ukocha, yes, lakini mimi shughuli zangu ni zingine kabisa, kwa kuprint matisheti nini ndio shughuli zangu.
Yaani ucheze kulingana na mdundo jinsi ulivyo.
Fadlu yeye ndio yupo nao kila siku Bunju kule Mo Arena, anajua huyu nimchezeshe hivi, na leo alivyocheza nikaona kwamba amecheza Captain Lucho pamoja na Ahoua, wote wafanye switching ya ndani ili asichoke sana. Leo Ahoua hakuwa anaharibu sana, hapana.
Tofauti na mechi iliyopita. Kwa sababu nini? Captain Lucho alikuwa anaingia katikati, anamsaidia kufanya movement kadha wa kadha. Lakini nimefurahi Kibu Dennis leo
Amepata kodi.
kufunga bao mbili. Ali Kamwe, Alwatan Abdulaziz Kipanduka na Privadinho walikuwaga wanaumia na Kibu Dennis kuto kufunga. Lakini sasa leo Kibu Dennis kafunga goli mbili, bado wanaumia. Sasa niwaulize wanataka nini tena?
Ali Kamwe.
Lakini jana baada ya mtani kule Kongo nilisikia analalamika, sisi tumeitwa sijui tuwe
Lakini wenyewe sasa hivi wanasema alhamdulillah ina maana kubwa, kama nawakumbusha watu kwamba watu hawajui maana alhamdulillah.
Alhamdulillah sasa hivi zimekuwa nyingi. Hawa si ndio walisema wanataka kucheza na malaika.
Alhamdulillah.
Walikuwa wanataka kucheza na malaika, wanasema timu yao haifungiki. Leo alhamdulillah zimekuwa nyingi kuliko
Ali anasema bana tujue matumizi ya neno alhamdulillah.
alhamdulillah. Ni hata ukisema namshukuru Mwenyezi Mungu ndo maana hiyo alhamdulillah. Kwa hiyo
Kwa wao wanasema alhamdulillah.
hata mimi interview yangu yeyote lazima nianze alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kwa hiyo hata mimi ni kila mmoja jinsi ambavyo heri na shari vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inabidi umshukuru kwa kila jambo. Lakini ninachokuwa na ukakasi, kwa nini alhamdulillah ni kipindi hichi tu cha mpira?
Bana, mi na swali la msingi kabla sijalisahau. Yes. Ukiwatazama Yanga ndio wakilishi pekee kwenye michuano ya kimataifa baada ya Azam kuaga mapema. Simba ndio wakilishi nao pekee kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Hizi timu zimekuwa zikizungumza zinaleta ubingwa wa Afrika kwenye hii ardhi ya Tanzania. Unaliona hilo kwa mwaka huu?
Kwa msimu huu Simba Sports Club naiona nyota fulani hivi. Naiona kwa sababu kwa kikosi ambacho alichonacho bado kuna mambo kadha wa kadha, lakini bado yanafanyiwa marekebisho, na ambayo Simba katika hizi timu mbili na uhakika na nina imani Simba ndiyo itaanza, kwa sababu tunajua Simba ndio waga inaanzaga afu wengine wanafuatia.
Mwaka huu.
Kama hujui, Simba Sports Club ndiyo timu ya kwanza kucheza amevaa viatu.
Kwa mwaka huu.
Kafuatilia historia hiyo hiyo.
Sasa ukienda kwenye story watani hawataki wenyewe saizi wanachokwambia medali ya kombe la shirikisho wewe unayo?
Kila ninayo 93 Stella Abidjan nimecheza na nani? Hawa nafungwa hapa Uhuru wenyewe tulikuwa bwana tuwe pamoja, wakaimba uzalendo umetushinda 93.
Mwaka gani huu?
Alafu leo wametekenywa kidogo, wakina kule Mazembe, wakina Ernest Luzolo sita wanapofanya mambo yao, tukisema hii timu ni nzuri, wanaanza oh tumekubaliana.
Yanga unadhani wameona nini kwa hizi?
Singida amecheza mechi 12, mchezaji huyo kacheza mechi 4. Je, yani wanasema winning team never change. Wewe unafikiri ni kwa nini ameanza mechi 4 ambazo ameanza mwanzo hadi mwisho ni mechi 3? Kwa nini? Wanaona kabisa bado hawezi kuipeleka timu katika mwenendo ule. Ni mchezaji mzuri lakini ameenda kwenye timu ambayo tayari injini imeshanoki, gari linazima. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Yanga unaona robo finali?
Nisiwe muongo kabisa.
Yaani kwamba kwenye hilo hutaki unafiki.
Yanga mtani wangu robo finali, aha, toboi.
Na akitoboa
Toboa robo finali. Mimi huwa naahidi vitu ambavyo nina uwezo navyo.
Nije kuchukua nini? Maana mimi ndio nafanya interview hapa.
Na pia kwa jina la Mwenyezi Mungu, akitoboa kwenda robo finali, wallahi wabillahi, wewe Kajenjere TV njoo ofisini kwangu, tunapajua na kuandalia shilingi 50,000.
Sana.
Mimi ndio uwezo wangu, siwezi nikaahidi. Kama kuna mtani wangu mmoja sijui anaitwa nani alisema sijui tukifungwa njoo chukue milioni 10. Ukimuona tu uso wenyewe jamani, hii ni uso
Bana, nimeahidiwa shilingi 50,000 ya Yanga kifuzu robo finali.
yeah, uje uchukue akifuzu kwenda robo finali. Ila kusonga nimesema atasonga, ila Simba atasonga kwenda robo finali, Yanga atasonga ugali.
Tuiweke sawa sawa ili isije.